Naam, tukiachana na hayo, mtindo wa wazazi kuvamia shule na kuwafurusha walimu kwa madai ya matokeo duni ya mtihani au matumizi mabaya ya fedha sasa unahitaji kuchunguzwa na hatua za kisheria kuchukuliwa. Kisa kama hicho kimetokea huko Mwatate katika shule ya msingi ya Kigohononyi ambapo walimu walifurushwa. Kulingana na wazazi hao, mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa ushirikiano na kamati ya shule wamekuwa wakifuja pesa za shule hiyo.
Sisi kama wazazi hatuna imani kabisa na huu uongozi wa hii shule, kwa sababu tunaona hata mambo mengine yakifanyika ambayo si ya kawaida kama huu wizi, kuna vile huwa yanafunikwa huku huku yanafunikwa chini, alafu wazazi tunapelekwa hivi hivi hivi, unakuta maneno yameisha. Hatujui yameisha vipi, hatujui ni wakina nani walielezwa wizi, mpaka ile chakula ya watoto kuletwa shuleni, vyakula vinaibiwa shuleni, watoto shuleni wana fail. Walimu wenyewe, hata huyu head teacher wetu ako careless kwa sababu hana mikakati ya kusema yeye anapatia shule amri. Mwalimu anakuja time zake. Hata leo tumeona mwalimu ameingia shuleni saa 4 akiwa mlevi.
Tunashindwa vitu vya serikali vinaweza kupotea vipi shuleni na hakuna maelezo kwa wananchi. Jambo lingine ambalo limenikera mimi ni kwamba watoto wa hapa tunataka tuwajue wanasoma kivipi kutoka chini mpaka dakika mwisho kumaliza KCPE. Lakini tunashangaa mwaka jana wale madutu waliotoka private schools ndio waliletwa kuja kufanya matokeo hapo. Hatujui matokeo ni ya watoto wetu ama matokeo ni ya wale madutu.